Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, karibu sana kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu ambacho kinaangazia masuala mbalimbali yanayohusu mambo mbalimbali. Basi leo bila kupoteza muda, sitaki kuwa na maneno mengi sana. Tunatambua kwamba kuna jambo limejitokeza hivi karibuni ambalo linahusisha lugha yetu adhimu kabisa, lugha ya Kiswahili. Na jambo hili si lingine bali ni jambo la maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Ikumbuke tu kwamba mwaka jana pale Umoja wa Mataifa kupitia shirika la UNESCO linalohusiana na masuala ya sayansi, utamaduni pamoja na elimu, basi lilitangaza rasmi pale Faransa kwamba Kiswahili kimekuwa ni miongoni mwa lugha kubwa duniani, lugha ya saba duniani. Kwa hiyo ikapewa hadhi ya kuadhimishwa siku maalum kabisa ambayo ni tarehe 7. Sasa mimi leo sitaki kuongea sana kwa sababu kuna mtu amejimilikisha hiki Kiswahili, mtu anayejiita mwenye Kiswahili chake, mtu mwenye PhD ya Kiswahili, yani shahada ya uzamivu ya Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Si mwingine bali ni Daktari Isaya Lupogo. Daktari, karibu sana bwana.
Nianzie wapi? Nianzie kukurekebisha ulipokosea kimatamshi katika masuala mbalimbali.
Kwa sababu mimi ndio niliyekukaribisha hapa, inabidi kidogo wewe mpole. Hayo mambo utaniandikia kwenye ile makala yako ya makosa yaliyozoeleka.
Sawa.
Kwa hiyo naomba tu nikukaribishe na niseme mnajisikiaje nyinyi wana Kiswahili chenu kwa lugha ya Kiswahili kuwa ni lugha mojawapo katika lugha za kimataifa na kupewa siku maalum?
Naam, ni kweli tunajisikia furaha, lakini labda pengine kuweka tu kumbukumbu vizuri kama ambavyo umesema, lakini ikisemwa na mimi mwenye mamlaka na hiki Kiswahili mambo yanakuwa vizuri zaidi.
Naam, naam.
Inabidi utulie kwa sababu leo hakuna masuala ya historia, leo ni Kiswahili.
Naam. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Tukumbuke tu kwamba kama ambavyo mtangazaji amesema vema, tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 2021 pale Paris Ufaransa, shirika la UNESCO, kwa Kiswahili tunaweza kusema ni shirika la elimu, sayansi na utamaduni. Tukumbuke tu kwamba hili ni shirika la kimataifa, lilipitisha au lilibariki ombi au pendekezo au azimio la kutoka Tanzania. Tukumbuke tu kwamba kulikuwa na azimio kutoka ambalo lilitoka Tanzania kuhusu kupendekeza Kiswahili kiwe na siku ya kuadhimishwa duniani. Kwa hiyo siku hiyo pendekezo hilo lilipita, na tarehe 7 mwezi wa 7 ndio siku ambayo ilikubalika kwamba Kiswahili sasa itakuwa ni siku maalum kwa lugha adhimu ya Kiswahili kuadhimishwa duniani. Labda pengine watu wanaweza kuuliza kwa nini tarehe 7 na vitu kama hivi. Iingie tu kwenye maandishi vema na kwenye rekodi vema, kwa sababu unajua wakati mwingine kwenye mitandao kunakuwa na maneno mengi. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 ilichukuliwa iwe siku ya kuadhimishwa kwa Kiswahili kwa sababu hiyo tarehe ina historia kubwa sana nchini Tanzania. Kwanza tukumbuke tu kwamba Kiswahili nchini Tanzania, Mwalimu Nyerere ana mchango mkubwa sana katika hii lugha, katika kukua, lakini katika kuipa nafasi lugha ya Kiswahili nchini Tanzania. Na tukumbuke tu kwamba Mwalimu Nyerere mwaka 1954 mwezi wa 7 tarehe 7 ndo chama chake, moja ya vyama vikubwa kabisa ambavyo Mwalimu Nyerere ameviongoza. Bila shaka ndo siku ambapo iliama kutoka taa kwenda tano, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1950. Unajua hapo upo makini sana kwa sababu unagusa eneo lako. Lakini tukumbuke kwamba kama ambavyo tunajua tarehe 7 mwezi wa 7 ni 7 7 hizi maadhimisho ya kibiashara tunatambua, lakini pia tarehe 7 mwezi wa 7 Afrika Mashariki kulikuwa na kuhuisha ule umoja ambao ulikufa kidogo, umoja wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 ilikuwa ni tarehe muhimu muhimu sana Tanzania, lakini hata Afrika Mashariki. Nitaka tu nitoe huo usuli kidogo ili tuwekane sawa. Naam.
Asante sana daktari kwa ufafanuzi mzuri. Sasa labda niseme kitendo hicho ambacho kimefanywa na shirika la UNESCO, tunatambua kwamba ziko lugha nyingi sana hapa duniani na nafasi sasa ya Kiswahili katika dunia ipo vipi sasa, ukizingatia kwamba hapa nchini kwetu Bado tuna ile mifumo ya watoto wanasoma shule ya msingi mpaka darasa la 7 kwa Kiswahili, alafu form 1 mpaka form 6 mpaka vyuo vikuu wanasoma kwa Kiingereza. Hii inaleta picha gani na inaleta changamoto gani kwa mamlaka husika katika nchi yetu?
Ni kweli tu kwa nafasi ya Kiswahili kwanza lazima tukiri tu nafasi ya Kiswahili sasa hivi ni kubwa. Lugha kupewa siku maalum ya kuadhimishwa ni jambo kubwa sana. Tukumbuke tu kwamba Kiswahili ni lugha ya 8, yaani kwamba lugha ambazo zimepewa siku za kuadhimishwa. Na kila lugha kila siku, yaani unapotoa siku fulani ya kuadhimishwa kunakuwa na maana yake. Kwa mfano tukichukulia lugha nyingine, kwa mfano kama Kiingereza na Kispaniola kinaadhimishwa tarehe 23 Aprili.
Daktari, unasema kwamba Kiswahili ni lugha ya 8 kupewa hadhi ya kuwa na siku yake ya kuadhimishwa. Hizo lugha zingine saba unaweza kututajia kwa haraka haraka?
Naam. Kiingereza na Kihispaniola kinaadhimishwa siku moja, tarehe 23 Aprili.
No.
Alafu Kiarabu ni tarehe 18 Disemba. Alafu Kirusi kinaadhimishwa tarehe 6 Juni.
Kirusi cha kina Putin.
Naam. Kireno chenyewe kinaadhimishwa tarehe 5 Mei. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mfano tukichukulia tu japo lengo si kudadavua kila lugha, lakini kwa mfano tukienda kwenye Kiingereza, kwa nini tarehe 23 Aprili? Hiyo tarehe 23 Aprili ni siku ambayo mwana mashairi mkongwe sana wa mashairi ya Kiingereza William Shakespeare, nadhani tutakuwa unamkumbuka.
Huyo nimemsoma sana.
Sasa huyu bwana alizaliwa tarehe 23 Aprili na alifariki tarehe 23 Aprili. Alizaliwa tarehe 23 Aprili mwaka 1564 na alifariki 23 Aprili mwaka 1616. Kwa hiyo ndio maana wakasema sasa tunamuenzi huyu miaka 52, kijana kabisa bado wa moto.
Kwa hiyo alifariki bado kijana, miaka 52 hapo. Ukiangalia kwa hesabu za haraka haraka.
No. Kwa sasa tukiangalia sasa nafasi ya Kiswahili ni kubwa sana. Sema tu kinachofanyika sasa, tunakiona Kiswahili kama hapa Tanzania akipewi uzito mkubwa. Watanzania tumekuwa si watu wa kukipa Kiswahili uzito mkubwa kuliko nje. Kwa mfano ukijaribu kufanya ka utafiti kadogo tunaweza kuona wakati Kiswahili mpaka sasa hivi kinafundishwa katika takriban vyuo zaidi ya 150, kwa sababu tukisema Marekani peke yake vyuo vikuu, sababu Marekani peke yake ni vyuo zaidi ya 100 vinafundisha Kiswahili, lakini uliza wanaofundisha huko ni akina nani?
Vyuo vikuu vyuo.
Ni asilimia kubwa si wa Tanzania. Wakati Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki, tunajua kabisa kwamba Watanzania ndo hasa weledi kuliko nchi nyingine wa Kiswahili. Lakini sisi Watanzania, moja, tumekuwa si watu wa kuchangamkia fursa za Kiswahili, lakini mbili, sisi tumekuwa tukikibeza Kiswahili. Watanzania ni watu wa kwanza kukibeza Kiswahili. Kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu lugha ya kufundishia nchini Tanzania kuanzia awali mpaka chuo kikuu.
Naam. Yeah.
Na ukifanyia tathmini hii mijadala inayoendelea, unakuta kabisa mjadala upande ambao unasema au unadai Kiswahili kitumike kuanzia shule ya awali au ngazi ya awali mpaka chuo kikuu kitumike Kiswahili. Huu upande una hoja za msingi sana. Lakini mpaka leo mjadala ulianza tangu miaka ya 1980 mpaka leo bado Kiswahili hakijapewa nafasi kama lugha ya kufundishia. Lakini sasa nikuchekeshe kitu kimoja, na hili nimeliandikia makala, si makala za kimtandao. Unajua kuna hizi makala zipo za aina mbili. Kuna makala ambayo mimi naweza nikaiandika tu nikaisambaza mtandaoni, lakini kuna makala zile za kitaaluma ambazo zinapelekwa, zinatathminiwa, unarudishiwa maoni. Kwa hiyo kuna makala kama mbili ambazo nimejaribu kuliangazia hili swala. Na moja ya vitu ambavyo nimevibaini ni kwamba Kiswahili, sisi Waswahili hatupiganii Kiswahili kipewe nafasi ya kutumika lugha ya kufundishia. Hapana. Isipokuwa tunataka Kiswahili kipate kibali tu au kihalalishwe, kwa sababu mpaka sasa Kiswahili kinatumika. Yaani ukienda sekondarini, ukienda vyuoni, na mimi hapa ninaongea pia nikiwa na uzoefu kwa sababu nipo chuo kikuu, unakuta kwamba walimu wale ambao wanatakiwa wafundishe kwa lugha ya Kiingereza darasani wanachanganya. Na wewe pia ni mwalimu mkuu shule kubwa tu huku, nadhani
Yaani swala la kwamba English should be medium of instruction imekuwa ni matangazo yangu sana pale shuleni kwangu.
utakuwa shahidi kwamba
Lakini kiukweli nimefanya hata mimi uchunguzi pale shuleni kwangu, hakuna mwalimu ambaye nimewahi kuona anafundisha 100% kwa lugha hiyo ya Kiingereza. Kwa hiyo hicho sio kwamba ni siri na sio kwamba nawasema walimu wangu, lakini hilo ni tatizo katika shule 4 ambazo zimewahi kufanya kazi.
Nashukuru sana. Shukuru. Na mimi katika chuo fulani wakati fulani, naibu makamu mkuu wa chuo taaluma aliwahi kutoa tangazo. Hiyo ni chuo, wewe unazungumzia sekondari. Unajua hapa.
Alafu sasa nikukatisha daktari, wakati nafundisha Tambaza pale si wale watoto wanaofanya wajanja.
Naam.
Sasa mimi niliwahi kuwa natumia huo mfumo wa kufundisha kwa Kiingereza peke yake. Watoto wakasema mwalimu hapana, hapo unatukomoa.
Sana.
Yaani wanasema kabisa mwalimu hapo unatukomoa na hautusaidii. Changanya sehemu ambazo
Umenikumbusha kitu kabla sijasahau. Kuna mwanafunzi mmoja kutoka katika chuo kikuu fulani, yeye alijibu mtihani kwa Kiswahili. Kwa hiyo alizua gumzo sana. Yaani akajibu yale
yaani content zilikuwa za ukweli.
Kiswahili mwanzo hadi mwisho.
Swali alilielewa na akatoa content za ukweli kabisa kwa Kiswahili.
Alielewa lakini kwa Kiswahili. Lakini lugha ya kufundishia ni Kiingereza.
Huo ni kwa hiyo sasa hapo msaishaji inakuwaje?
Hapo ni utata hapo.
Anaonekana amebanana.
Hapo hauwezi kueleweka kwa sababu lugha ya kufundishia ni Kiingereza. Na hata wanafunzi wetu, nitaka nimalizie ile ya naibu makamu mkuu wa chuo taaluma, alitoa kabisa tangazo, jamani, marufuku darasani kuchanganya Kiingereza na Kiswahili.
Mambo ya sheria.
Kwa hii inaleta picha gani? Kwamba walimu wanachanganya Kiingereza na Kiswahili. Sasa kama watu wenyewe wanatumia Kiswahili, kwa nini usiwape nafasi sasa? Kwa hiyo tunacholia sisi au tunachoomba sisi sasa hivi, si Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia, kihalalishwe.
Au tuhalalishe huo mchanganyo.
Mchanganyo kuhalalishwa?
Mchanganyo nao una kwa sababu kama mtu anajisikia kuchanganya lugha, tumwache tu tuhalalishe.
Hapana. Hapana, mpaka sasa tutakuwa tunaandaa utaratibu mpya kutumika duniani. Yaani labda sisi tutakuwa wa kwanza.
PG.
Kwa sababu hakuna mfumo wowote, hakuna nchi yeyote ambayo inatumia kuchanganya msimbo kama lugha ya kufundishia.
Au tuanzisha PG.
Lazima kuchanganya msimbo ni code switching au code mixing. Kwa hiyo lazima tuangalie upande upi hasa watu watatumia lugha fulani na wataweza kuchakata yale maarifa, wataweza kuwaulisha yale maarifa kirahisi. Na labda pengine nikwambie tu ndugu mtangazaji na mwalimu mkuu wa shule kubwa sana huko Dar es Salaam. Ipo hivi, utafiti umeonyesha kwamba lugha ambayo mtu anatumia kuotea ndoto ndio lugha ambayo anaielewa vizuri. Sasa labda pengine tuwaulize hata watazamaji wetu wanaota ndoto kwa kutumia nini?
Mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, umeambiwa kwamba lugha ambayo unaota ndoto ndio lugha ambayo inafaa kwa kufundisha.
Kiswahili au Kiingereza?
Sasa wewe jiulize, unavyoota ndoto unatumia lugha gani?
Swali rahisi tu hilo.
Sasa kama watu wanaota ndoto kwa kutumia kilugha chao, Kisukuma, Kimatengo.
Walao hawa, lakini baada ya hapo ujiulize lugha baada ya hapo, labda pengine siku nyingi lugha inayofuata katika kuielewa vizuri ni lugha ipi, Kiingereza au Kiswahili? Labda kitu ambacho kiko wazi ni kwamba wanafunzi wengi wanapofundishwa lugha ya Kiingereza wanakuwa na mambo haya makubwa mawili. La kwanza ni kutafsiri ile lugha kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili, alafu la pili ni kuelewa. Kwa hiyo unampa mtu mambo mawili badala ya mtu
Kwa hiyo unakuta yule mwanafunzi anasema, saya, this is we call it in Kiswahili, we call it generator, in English we say, unakuta anachanganya changanya yani ana
Unaona? Kwa mfano utafiti, jambo lingine ambalo nilifanya au nimeliandikia katika ile makala yangu ni wanafunzi kwenye vimbweta. Wanafunzi kwenye vimbweta kupitia kuwashuhudia tu, kuwatazama, wanatumia lugha ya Kiswahili asilimia zaidi ya 70.
fanya discussion.
Fanya majadiliano yao.
Lakini kwenye kujibu,
Yule mwandishi anakuwa na kazi nzito sana kwa sababu anatakiwa aandike Kiingereza. Lakini jambo lingine nilitumia pia uzoefu wangu wakati nilikuwa najaribu kukumbuka wakati nipo mwaka wa kwanza chuo, nasoma shahada yangu ya awali. Niliona kwamba mwalimu akija darasani anafundisha, akileta ile soga kwa lugha ya Kiswahili, tulikuwa tunacheka sana na kufurahi. Lakini siku mwalimu mwingine akiamua atoe soga yake kwa Kiingereza, aisi mrejesho ulikuwa hafifu sana.
maana inabidi useme mwalimu alikuwa anamaanisha nini pale?
Kwa hiyo sasa hapa nilikuwa sasa hapa
Alafu uje utranslate kwenye bongo, upeleke kwenye maana ambayo akili inaweza ikacapture, inakuwa watu washa kicheko kilishaisha.
hapo mimi nilikuwa na mahitimisho mawili. Inawezekana wanafunzi hatujamuelewa mwalimu kwa sababu ametumia Kiingereza, au mwalimu ameshindwa kueleza ile story, ile soga kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo swala la Kiingereza ni tatizo, na imebainika kwamba wanafunzi wengi na walimu wengi wana uwezo mzuri kwenye Kiswahili. Labda pengine mimi nikupe tu mfano mwingine ambao huo sijauandikia makala, lakini nimeubaini hivi karibuni. Kwenye vikao vingi sana ambavyo vinatakiwa vitumie Kiingereza, Havitumii Kiingereza, vinatumia Kiswahili. Yaani mwenyekiti anaweza akaanza kwa Kiingereza, lakini baadaye
Baadaye anasema samahani, can I switch to Kiswahili?
akishaanza Kiswahili pale
Nakumbuka kuna jamaa mmoja anaitwa MC Madevu. MC Madevu anasema kwamba mara nyingi walimu wa zamu unakuta yuko parade anasema, "Okay, I am the TOD of this week and I will be together with my colleague. I have some announcement, but because of the form one, let me use Kiswahili." Jamaa anakuambia mbona mkuu wa shule? Mbona mkuu wa shule anaongea Kiswahili Kiingereza mwanzo mwisho? Bwana, Madevu bwana, popote pale ulipo Madevu, kwa kweli siku ulinichekesha sana. Kwa hiyo Madevu anajaribu kueleza ile kwamba hapana, swala sio wewe, swala sio wewe, swala ni kwamba lugha.
Madevu anafanya vizuri sana. Umenikumbusha alikuwa anawaeleza Wasukuma na kina nani sijui katika sijui
Wahaya, anambia Mwaya ukimfunza kwenye kampuni anakuambia kwani unataka kampuni ipi?
unataka kampuni ife,
Kwa sababu Wahaya ndio tumesoma. Wachaga anakuambia, yani Mangi, yani kwa kweli unafikiri mimi mjinga? Yani mimi nifanye kazi miaka yote hiyo na kuacha tu hivi hivi yangu. Bwana shafungua goli langu pale mbele stage.
lazima akupige.
Lazima kupige kwanza. Sasa Wakuria tutajaribu kuwajadili next episode kwa sababu Wakuria wanasema wenyewe walaga masiara. Kwambia anakuambia alenitaja kwenye hiki kikao ni nani bwana? Nataka alenitaja.
Haya mambo Madevu ndo anayajua vizuri. Sasa jambo lingine ambalo nimeliona ambalo tena hilo makala yake ipo mbioni ninaimalizia ni swala la mijadala ya kitaaluma, makongamano ya kitaaluma ambayo yanaandaliwa kwa Kiingereza.
Madevu bwana, heshima sana kwako Madevu.
Nilichokiona tena hicho kitu kinafanyika katika asilimia, yani ni karibu 100% kwamba mijadala inayoandaliwa wameandaa kwa Kiingereza, nyaraka zimeandikwa kwa Kiingereza, lakini inapokuja kwenye mjadala ni Kiswahili kinatumika asilimia kubwa.
Si hata kwenye miswada ya bunge.
Yaani ni Kiswahili kinatumika asilimia kubwa. Sasa unakuta mabango yote hapo kwa Kiingereza, sijui sustainability of what what.
Sasa daktari,
Sasa unajiuliza, huu mjadala umeandikwa kwa Kiingereza, mabango yameandikwa kwa Kiingereza, kwa nini yale majadiliano yanafanyika kwa Kiswahili?
daktari, mimi labda ujaribu kutuaminisha sisi kwamba hiki Kiswahili mpaka kimekuja kuchaguliwa kuwa lugha kubwa na kupewa siku yake maalum ya kuadhimishwa.
Naam.
Vigezo vipi ambavyo vimetumika mpaka kicho Kiswahili kikapewa heshima kubwa kiasi hiki? Kwa sababu kama ambavyo mwenyewe umetangulia kusema kwamba hiki Kiswahili Watanzania kwa lugha ya mtaani unaweza kusema wanakichukulia poa, wanaona lugha ya kawaida tu, lakini tumeona leo shirika kubwa la Umoja wa Mataifa limekipa Kiswahili heshima kubwa. Ni vigezo gani vinatumika mpaka hicho Kiswahili kikapewa heshima kubwa kiasi hicho?
Naam, ni kweli na watu inabidi wapate kujua kwamba Kiswahili ni lugha kubwa na si kwamba UNESCO wamekurupuka. Kwa sababu mpaka leo tunapozungumza Kiswahili kinatumiwa na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Tukumbuke tu kwamba Kiswahili kimeingia kama lugha ya mawasiliano au lugha ya kazi, lakini pia Kiswahili kinatumika katika Umoja wa Afrika, na kama hiyo haitoshi, Kiswahili mpaka sasa
Kwa hiyo Umoja wa Afrika wanatumia lugha ngapi za mawasiliano?
lugha mbili kama sijakosea, Kiingereza na Kiswahili.
Kiarabu kipo pia.
Lakini ule SADC nafikiri lugha ya Kiswahili ni lugha ya Kiswahili ni lugha ya tatu.
Nadhani Kiarabu kipo pia.
Kuna Kireno pale
Kwenye Umoja wa Afrika nadhani na Kiarabu kinaingia.
na Kiarabu kipo eh? Nafikiri nahitaji
Sababu ule ukanda wa kaskazini mwa Afrika kule karibu eneo lote lile Kiarabu kinatumika kama lugha.
nafikiri nitajiridhisha katika hilo. Huwa ninaogopa sana kusema kitu ambacho sikijui au sina uhakika nacho.
Naam.
Kwa hiyo ukiangalia pia Kiswahili mpaka sasa kina takriban na wazungumzaji zaidi ya milioni 200. Na sasa unaweza ukaona kwamba hizi sifa ni sifa tosha kabisa za kukifanya Kiswahili
Na hiyo milioni 200 ni dunia nzima.
ni dunia nzima, lakini Kiswahili ndicho kinasemekana ni lugha ya 10, lugha ya 10 kubwa, yani iko kwenye 10 bora. Unaona zile lugha zote, lakini Kiswahili kinashika namba 10. Kwa hiyo hivi vigezo au hizi sifa ni sifa tosha kabisa ya kuwafanya UNESCO.
Hapo hapo kabla hujamaliza, nilikuwa juzi namsikiliza Malema. Julius Malema ni mwanasiasa machachari sana kule Afrika ya Kusini, na alikuwa anajaribu kukipigia chepuo Kiswahili kitumike kama lugha ya Afrika, kwa maana kwamba nchi zote 55 za Afrika zitumie Kiswahili kama lugha ya mawasiliano.
Naam.
Hivi huyu jamaa anajaribu kuona hii fursa ya Kiswahili kwa maana gani ya msingi, ukizingatia kwamba Afrika Kusini lugha za taifa ziko tatu. Kuna Kiingereza, kuna Kizulu, lakini pia kuna kile Kiafrikaans, kile Kikaburu.
Wana lugha nyingi sana, wana lugha zaidi.
Lugha tatu za taifa ambazo South Africa, kama mtaalamu wa history sasa hapo inabidi uniache ili niweze kukueleza. Kuna ile lugha ya Kiswahili, kuna lugha ya Kizulu, kuna lugha ya Kiingereza na kuna lugha ya Kiafrikaans.
Lakini hebu kajiridhishe vizuri. Sio kwamba kuna lugha zaidi ya hizo kama nane.
Wala hiyo hapana, lugha tatu za kitaifa.
Hizo zingine, zile zingine wanazosema ni zaidi ya tano, sio lugha za taifa ni
Afrika ya Kusini wana lugha tatu za taifa. Hiyo sio Afrika ya Kusini. Kama ni Afrika Kusini ya Madiba, lugha za taifa ziko tatu.
Okay. Huwa ninaheshimu sana mawazo kutoka kwa wataalamu.
Na nimefundishwa na profesa wa Kihaya, amenifundisha History of South Africa.
Sasa Malema ni kati ya wanasiasa wa South Africa ambao wana mawazo mapana sana. Malema mwenyewe kwanza hajui Kiswahili, lakini baada ya kukiona Kiswahili kinapopaa na kupepea, anaona kwamba lugha ambayo kwa sasa inaweza kutumika kuiunganisha Afrika ni Kiswahili. Kwa hiyo unajua, ninaweza kusema Malema ni kati ya watu ambao kiwango chao cha ubinafsi ni kidogo sana. Yeye hajui Kiswahili, yeye si Mtanzania, yeye ni Mwafrika Kusini, lakini anaona kwa kuwa Kiswahili sasa kimesha kuwa juu, kinazidi kupaa, basi kwa kuwa Kiswahili ni lugha ya Kiafrika, tutumie Kiswahili kutuunganisha, tuachane na hizi lugha nyingine ambazo kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba ni lugha ambazo tumeletewa, ni lugha za kikoloni, japo watu kwa sasa hawataki kusikia hayo maneno ya lugha ya kikoloni au ya kibeberu, lakini historia itabaki pale pale kwamba hizi lugha zililetwa na wakoloni wetu. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kutumia lugha yetu ya Kiafrika, kwani tusifanye?
Mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, tunaendelea na kipindi na tukiwa katika kuhitimisha. Daktari, sasa nataka nijue hii lugha inawezekana unasema kwamba Waafrika wa Tanzania wengi wa Afrika Mashariki hawaichangamkii. Yawezekana labda wanasema kizuri kinajiuza, kama lugha hiyo inatakiwa ichangamkie. Kwa nini watu wasichangamkie? Labda inawezekana fursa hakuna. Hebu tuambie kama kuna namna yote ambayo unaweza ukatusaidia watazamaji waweze kujua, labda yawezekana kuna fursa ambazo zimejificha lakini watu hawana taarifa. Kupitia daktari wa Kiswahili unaweza ukatusaidia.
La, la hasha, la hasha. Kama unadhani au kama kuna watu wanadhani kwamba hakuna fursa, fursa zipo nyingi sana, kwa sababu kwanza, mfano mzuri, mimi mwenyewe hapa nipo, unayenisikia hapa, nipo Chuo Kikuu Mzumbe, chuo kikuu kikubwa kabisa Afrika Mashariki, kwa sababu ya Kiswahili.
Kwa hiyo mpaka mtu asome PhD ndio fursa inapatikana.
Hapana, wapo wengine ambao wanafundisha Kiswahili, na nataka tu niseme kwamba ukisoma Kiswahili kwanza una uwezo wa kufundisha Kiswahili ukalipwa mshahara kama mwalimu wa Kiswahili. Hiyo ni fursa ya kwanza. Lakini tukumbuke tu kwamba sasa juzi tu waziri wa elimu ametangaza kwamba wameingia mkataba na Afrika Kusini kwamba wanahitaji walimu sasa waende wakafundisha Kiswahili Afrika Kusini. Hiyo nayo ni fursa nyingine, lakini kuna fursa zingine za uandishi wa vitabu. Kumbuka tu kwamba mpaka sasa kuna pengo kubwa sana la uandishi wa vitabu vya Kiswahili. Kwa mfano, mimi nimesoma pia shahada yangu ya uzamivu kwa lugha ya Kiswahili. Moja ya changamoto ambazo tumekumbana nazo, na ni kwa sababu tu sisi ni watu wa mwanzo mwanzo kusoma shahada ya uzamivu ya Kiswahili kwa Kiswahili. Tukumbuke tu kwamba miaka ya nyuma alikuwa anasoma shahada ya uzamivu ya Kiswahili kwa Kiingereza. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa.
Kuna Profesa Kaigi hapo.
Naam, wale wenyewe walikuwa wanatumia Kiingereza kusoma shahada.
Kuna Profesa Mulokozi.
Kwa hiyo ni maendeleo mazuri, lakini sasa vitabu marejeleo yanakosekana kwa lugha ya Kiswahili. Ukiangalia marejeleo yangu kule nyuma utakuta kwamba asilimia zaidi ya 60 ya marejeleo niliyotumia ni kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kuna fursa hapo ya kuandika vitabu, lakini pia kuna fursa ya ukalimani na tafsiri, kama ambavyo unajua kwamba kila siku mikutano inafanyika ya kimataifa, tunahitaji ukalimani kutoka
Kwa hiyo hapa sasa unamgusa Ishmael. Ishmael popote pale ulipo, fursa hiyo.
kuna watu wale kina Frederick Chiwanga, jamaa mmoja yuko Sokoine na yeye yuko katika huo uga wa kutafsiri na kukalimani. Kwa hiyo
Tanzania ni watu wengi kwenye hiyo uga hawa.
wapo kati ya fursa ambazo Tanzania watu inabidi wachangamkie ni huo uga wa tafsiri na ukalimani.
Kuna hadi wale ambao
Watu wako wachache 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 sana.
tunaonaga wale wanaotafsiri kwenye masuala ya Injili wale au misikitini.
Yani wapo wachache akina Ishmael hao na akina Frederick, yani wako hawa kila sehemu wanaitwa wao, kila sehemu wanaitwa wao. Sijui kwa nini watu hawataki kudaka hii fursa, lakini nafikiri hii fursa huenda pengine sijui inaambatana na kipaji. Unajua mimi huwa jamaa wa Kalimani huwa nawaheshimu sana. Mtu anaongea afu mwingine anatafsiri. Kwa hiyo ni sehemu ambapo kuna pengo kubwa sana la fursa.
Sababu unaweza ukajikuta unatafsiri uongo kama yule jamaa wakati fulani aliyopata shida mwaka mmoja uliopita, kuna mtu mmoja alipata shida. Lakini pia nakumbuka wakati niko form 1 kuna mtu mmoja alikuwa anatudanganya kabisa kwenye kutafsiri Kiingereza kwenda Kiswahili. Kuna siku moja tulikuwa na debate, mtu akasema, "I come from Johannesburg." Akasema natoka kwenye mfuko wa Yohana. Sasa watu usiwe mtafsiri ambaye unabananga kama huyo jamaa ambaye mimi form 1 aliniingiza cha.
Kweli
Au watch mosquito watch eti ndo sambusa. Hapana. Hakuna kitu kama hicho bwana. Haya anaunganisha watch mosquito watch afuambia sambusa. Sambusa hapana. Kwa hiyo nadhani pia pamoja na hii fursa anayosema daktari, inatakiwa tujitahidi pia kuwa watu ambao tunafanana fanana na yeye.
kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo fursa ziko nyingi, lakini pia Marekani kuna fursa za kufundisha Kiswahili Marekani. Kuna fursa moja inaitwa, kuna wafadhili fulani wanaitwa jina gani nimelisahau. Fulbright.
Fulbright.
Fulbright. Watu wa Fulbright wenyewe wanahitaji walimu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki.
Na hakuna urasimu.
Hakuna urasimu, uomba unapewa nafasi. Kuna rafiki zangu wengi tu walienda huko wakapata. Kuna jamaa wangu mmoja sasa hivi anaitwa Dr. Philip Lubua, yupo Marekani sasa hivi, lakini alienda huko kwa programu hiyo ya Fulbright kufundisha Kiswahili Marekani. Lakini uliza Watanzania wangapi wanaoomba.
Wewe mbona hujaenda?
Mimi wakati huo nilikuwa nimeshaajiriwa. Unajua mimi kwa hiyo yani unajua lazima tusiwe wa nini watu ambao hatutosheki.
Wewe ni Mtanzania mzalendo.
Kwa mfano mimi nipo chuo kikuu Mzumbe sasa hivi ni mhadhiri, napewa mshahara wa mhadhiri.
Good. Alafu bado tena unataka kwenda Marekani.
Kwa nafundisha Kiswahili alafu likitokea ka fursa mimi inabidi nihamasishe wengine waweze kudaka hizo fursa.
Sawa, asante sana daktari, nadhani wewe ni miongoni mwa madaktari wachache sana wazalendo kwenye taifa hili. Sasa kwa kumalizia, labda niseme unazishauri nini mamlaka baada ya kwamba wataalamu sasa wameshathibitisha kabisa kwamba sasa swala la kufundisha wanafunzi ili tuweze kuibua fikra tunduizi inatakiwa watu wafundishwe kwa lugha ambayo wanaifahamu vizuri. Sasa wewe kama mtaalamu, kama mamlaka, kama mhadhiri ambaye ni mhadhiri wa Kiswahili mwenye taaluma ya juu kabisa ya PhD, unaishauri nini mamlaka katika nchi hizi za Afrika Mashariki kuhusiana na swala la kutumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia kutoka kindergarten mpaka chuo kikuu?
Naam, namba moja kwa msisitizo kabisa, serikali ijaribu kuwasikiliza wanazuoni, wataalamu, ifanyie kazi ushauri ambao tumeutoa. Ushauri huu hautolewi tu leo hapa Lupogo TV, ushauri huu umetolewa kwenye makala nyingi, umetolewa kwenye nyaraka nyingi, umejadiliwa sana. Kuna makala yangu moja nimetoa ushauri huu, lakini pia nimesema endapo ushauri huu serikali haitaki kutekeleza, basi waende watumie njia nyingine. Nimetoa njia mbili. Njia ya kwanza ni kutumia Kiswahili mpaka tangu shule ya msingi mpaka chuo kikuu, lakini kama hatutaki twende upande wa pili kwenye Kiingereza, tuanze shule ya msingi mpaka chuo kikuu.
Kuanzia kindergarten.
Unajua wakati mwingine natafakari sana na najaribu kuweka ubinafsi pembeni, japo mimi ni mwana Kiswahili kindakindaki, lakini ukitoa ushauri mara ya kwanza, mara ya pili, kwa sababu unajua ukizifananisha hizi pande mbili, kutumia Kiingereza tangu mwanzo mpaka mwisho, yani tangu darasa la awali mpaka chuo kikuu, na kutumia Kiswahili tangu darasa la awali mpaka chuo kikuu, upande wa Kiswahili una faida kubwa kuliko upande wa Kiingereza. Faida yake kubwa ni moja tu, kwamba huku kwanza tutakuwa tumetumia Uafrika wetu, Tanzania wetu, lakini Kiingereza tutakuwa tunaendeleza yani kwamba tutakuwa bado ni tegemezi, kwa sababu Kiingereza sio chetu, Kiingereza kimeletwa, Kiingereza kina wenyewe, unaona.
Kiingereza kilikuja na meli kikaondoka na ndege.
Sasa hapo ni kwa nini nasema hivyo hasa kwamba lugha moja itumike. Lugha moja inabidi itumike kuanzia darasa la awali mpaka chuo kikuu, kwa sababu mtoto anapokuwa mtoto mdogo, mtoto mdogo ana uwezo wa kuamilia lugha. Unajua wanasema kwamba tukisema mtoto anajifunza lugha tunakosea.
Nyingi.
Unajua kuna utofauti kati ya kuamilia na kujifunza. Kwa Kiingereza ni to acquire language and to learn language. Mtoto wa miaka 0 mpaka anapokuja kwenye miaka 5 6 hapa, huyu mtoto huyu hapa ajifunzi lugha isipokuwa anaamilia lugha.
Kwa hiyo ndio maana wale watoto wale Wahindi wale wakiona watu wazazi wanaongea Kihindi, wao wanaamilia moja kwa moja, hawajifunzi.
Na kuamilia lugha ndo hawajifunzi kwa sababu sasa kuna
Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa tuamilie Kiswahili kwa sababu Kiswahili tumehamilia tangu tukiwa wadogo.
dogo baba na mama anaongea Kiswahili.
Kwa hiyo tunapoingiziwa maarifa yale yanaibua fikra tunduizi.
Naam.
Kwa hiyo hata masuala ya ubunifu unakuwa ni rahisi.
Kabisa. Tena hiyo nilisahau kuisema kama moja ya faida, fursa, faida kubwa sana ya kutumia lugha ambayo mtu anaifahamu, kwamba unamfundisha mtu kitu lakini ile kitu anakielewa vizuri na anajenga fikra tunduizi. Kwa Kiingereza wanaita critical thinking. Kwa hiyo yule mtoto ile lugha ambayo anaamilia, ile lugha akienda nayo ndo lugha hasa muafaka ya kujifunzia.
Dr. Mboya wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati ananifundisha psychology, educational psychology, aliniambia if you teach a student and your student has not reached the principle of aha, the learning process has not taken place. Kwa Kiswahili, kama wewe ni mwalimu na unamfundisha mtoto na hajafikia ile kanuni ya aha, maanake ni kwamba hapo wewe mwalimu haujaambulia chochote kwa maana ya kumpa mtoto maarifa.
Sawa sawa. Maarifa hakuna. Asante sana. Kwa hiyo sasa huyu mtoto akiendelea na lugha ile ya mwanzo, aendelee hivyo hivyo, usimchanganye. Mambo yanaenda vizuri sana. Sasa kama tuna uwezo kwamba mtoto ataamilia Kiingereza, sawa. Tangu anavyozaliwa wazazi waongee naye Kiingereza, anavyoanza la awali Kiingereza mpaka chuo kikuu, mambo yataenda vizuri sana. Lakini kwa
Kwa hiyo daktari ni mtego. Daktari hapo unatutega.
sasa mtoto anajifunza Kiswahili, anaamilia Kiswahili la kwanza mpaka la saba. La saba anavyoenda kidato cha kwanza Kiingereza. Unaona hapa mtoto unavyompa mgogoro mkubwa.
Kwangu pale
Ni mgogoro mkubwa sana.
mimi ukiongea hivyo nakuelewa.
Naam, afadhali kabisa unaelewa kwamba
Kwa sababu juzi hapa kuna mtoto mmoja amekuja ofisini kwangu. Fikiria mimi ni mkuu wa shule, lakini mwanafunzi wa form 1 alikuja. Akaniambia, mwalimu, Shabani has beaten me without any because. Unaona bwana?
Matatizo haya.
Sasa nikasema hii ni balaa. Anakuambia Shabani has beaten me without any because. Yaani hapo amejitahidi anaongea Kiingereza chake chote cha miaka 7 shule ya msingi. Kwa hiyo nikaona kabisa kumbe bado kuna tatizo.
Asante sana. Sasa hilo ni kwa serikali iangalie kama mapendekezo haya yanafaa. Wakishindwa Kiswahili basi tuhamie kwenye Kiingereza. Mimi natoa ubinafsi pembeni na sitaki kuwa mbinafsi sana. Sasa kitu kingine nitoe ushauri kidogo kwa watu wanaobaki sasa. Ukiachana na serikali, kwa sisi watu wa kawaida sasa tufanye nini hasa tukiangalia sasa mustakabali wa Kiswahili nchini Tanzania upoje? Na tuache kukibeza Kiswahili. Kiswahili ni lugha kubwa, Kiswahili ni lugha yetu, Kiswahili tukiheshimishe.
Tukipe heshima kama walivyokiheshimisha UNESCO.
Lakini kingine nitoe wito kwa wanataaluma wenzangu wasomi. Tumekuwa tukibananga sana Kiswahili chetu. Yaani kinacho nisikitisha zaidi, hata baadhi ya wana Kiswahili wenyewe, wanazuoni wa Kiswahili, tumekuwa na umakini mdogo sana tunapoitumia hii lugha. Kuna baadhi ya makosa kama vile yamehalalishwa. Makosa kama kusema hatimae badala ya hatimaye ni kawaida.
Ndio maana umeandikia makala zile za
Ambaye badala ya ambaye ni kawaida kabisa. Kusema labda pengine kwa kuwa badala ya kwa kuwa ni kawaida. Tukumbuke kwamba yani hivi vitu tunavyovichanganya, kwa mfano unasema badala ya dharura.
dharura badala ya dharura.
Unaona? Yaani ni makosa ambayo ni kama vile yamehalalishwa. Unakuta kabisa waraka kutoka ofisi kubwa umeandika baadae badala ya baadaye. Hatuna neno baadae, hatuna neno ambae, hatuna neno hatimaye. Isipokuwa tuna neno ambaye, baadaye, hatimaye.
Nakumbuka siku moja tulivyoenda kwenye ile ofisi moja ya umma tukakuta wamebananga kwenye matangazo yao mlangoni.
Naam, unakumbuka tulikuwa wote.
Yule jamaa alinifurahisha, alibandua ile tangazo.
Yule bwana alituheshimu sana.
Jamaa bana, popote pale ulipo kama unatukumbuka, hatutaji ni taasisi gani, lakini nadhani kama unatutazama unakumbuka kile ambacho ulikifanya.
Alituheshimu sana yani. Tuheshimu sana. Kwa mfano, yani niwaambie tu watu, tazama uandishi wa neno dharura. Ukiangalia nyaraka nyingi neno dharura linakosewa. Wanaandika dharura au dharura.
Au malaria na malaria.
Sasa kwenye kuchanganya la na ra hapo ndo kabisa. Yaani, lakini pia kuna uchanganyaji wa kuacha nafasi na kuto kuacha nafasi.
Bado ni mananga tu.
Unajua kwa mfano neno kwa sababu watu wengi wanaliunganisha.
Hiyo sasa hiyo. Kwa sababu kumbe ni kwa sababu.
Sababu. Neno kwa kuwa, kuwa.
Kwa kuwa.
Unaona? Kwa ajili ni kwa ajili.
Aji. Tangaza.
Lisiunganishwe. Unaona? Neno lingine
Mtazamaji, pata elimu hiyo kutoka Lupogo TV. Hii ni TV ambayo ina madini tu.
sasa, lakini pia kinyume chake, naomba nimalizie kidogo tu.
Daktari, sasa kwa sababu ya muda,
Nimalizie kidogo tu kinyume chake, kwa sababu hili ni kosa la kuunganisha maneno yanayotakiwa kutenganishwa. Lakini sasa kuna kutenganisha maneno yanayotakiwa kuunganishwa.
Unganishwa, okay.
Mfano neno ambalo, sikiliza hiki kitenzi alipofika. Alipofika ni neno moja, ni kitenzi, lakini utakuta watu wanaandika alipo nafasi fika, alicho nafasi kipata, alichokipata, alipofika, aliyemwambia.
Fika. Fika.
Yote maneno haya yenye urejeshi, yenye urejeshi haya, jamani, hivi vitenzi havitenganishwi. Kwa hiyo tukiheshimu Kiswahili, wanazuoni tukitumia Kiswahili vyema. Lakini ndugu mtangazaji, univumilie kidogo tu, hata utamshi wa neno lenyewe Kiswahili tunakosea, utamshi wa neno lugha tunakosea. Wengi sana wamekuwa wanatamka Kiswahili. Hapana, pale pana Kiswahili. Lakini Tanzania bara, wanazuoni na wasomi wenzangu, tuna shida ya kutamka gha, ge, gi, go, wu. Tuna shida ya kutamka dha, dhe, dhi, dho, dhu. Wengi wanasema sana maadhimisho ya siku ya Kiswahili ni maadhimisho. Jamani, ni lugha, sio lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili. Unajua lugha ya Kiswahili bwana, tunaifundisha vizuri. Hapana, ni lugha ya Kiswahili. Naomba niishie hapo kwa leo tafadhali.
Leo mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, hapa leo tunasutwa sijui na mwenye Kiswahili chake amekuja hapa na kuambia ametupania, ila amenikumbusha wakati nasoma pale Sano Seminari, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Jacob K Kiongo. Huyo ndio alikuwa bingwa wa kutamka neno vizuri lugha. Yule jamani mtu wa Singida. Nadhani watu wa Singida mnatuwakilisha vizuri sana kwenye hilo neno la lugha, sio lugha, lugha. GH. Kwa hiyo asante sana daktari kwa kufika kwenye kipindi na kutupa mambo mbalimbali yanayohusiana na siku ya Kiswahili, inaitwa Maskido, maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Bila shaka maadhimisho yalienda vizuri na nikupongeze kwa sababu ulikwenda, na nadhani pia mambo ambayo uliongea kule mengi pia umetumegea hapa. Kwa hiyo bila shaka watazamaji wa Lupogo TV mmeelimika vya kutosha kuhusiana na swala la Kiswahili kupewa hadhi ya kuwa lugha kubwa ulimwenguni, lugha ya 8 na UNESCO. Asante sana, usisite kuendelea kututazama. Tukutane kipindi kijacho hapa hapa Lupogo TV.